Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa JTVZNZ. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Sheikh Mselem bin Ali amehudhuria katika Masjidi Al-Asri iliyopo Kisauni hapa kwa ajili ya kuweza kutoa hotuba ya sala ya Ijumaa. Kumbuka kwamba Sheikh Mselem ametoa hotuba ya sala ya Ijumaa akikumbushia juu ya swala zima la umuhimu wa Waislamu kuchunga ile Ramadhani ambayo imepita siku mwezi mmoja nyuma tu. Kwa hiyo amewataka Waislamu kuzihifadhi ama kufanya matendo mema, kuendeleza matendo mema baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amesema kwamba uchamungu ama utendaji wa ibada si mwezi wa Ramadhani tu, bali katika miezi mingine kadhalika vile vile inahitajika Muislamu kufanya matendo mema ili anapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kufanya bidii na juhudi kubwa zaidi ya kuweza kutekeleza matendo mema ambayo yanaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa kama ambavyo nasikia ninavyozungumza, basi ni wakati wa Waislamu sasa kuweza kumlaki ama kumpa mkono Sheikh Mselem bin Ali baada ya ile hutuba ya Ijumaa na kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa, lakini mwisho wake akawa ameomba dua, na baada ya dua sasa ni kupeana mikono na Sheikh Mselem kwa sababu ni muda mrefu ambapo Sheikh Mselem hakuwa ni mwenye kuonekana katika mazingira ya visiwa vya Zanzibar baada ya kamata kamata ile ambayo ilisababisha kusafirishwa kupelekwa jijini Dar es Salaam. Basi leo ni mara yake ya mwanzo kabisa kutekeleza ibada ama kusali katika Masjid Al-Asri iliyopo Kisauni, na kama ambavyo imepangwa kutoa hotuba Ijumaa, ndivyo ambavyo Waislamu unaona wana furaha kubwa kabisa kuweza kumpa mkono Sheikh Mselem kwa sababu ni muda mrefu hawajaona naye. Basi mkono huu umekuwa ni katika njia mbili, moja kumpongeza kwa sababu ya kuweko kipindi kirefu gerezani, lakini halikadhalika vile vile kinyume chake ni kuweza kumpa pole kwa sababu amekaa muda mrefu akiwa gerezani. Basi kama ambavyo unaona mazingira ya Waislamu mmoja baada ya mwingine kuwa ni wenye kumpa mkono Sheikh Mselem bin Ali, ni kwa sababu tu kama ambavyo nimezungumza ni ile furaha yao ambayo muda mrefu shekhe wamekuwa hamuoni. Ni kipindi cha mwaka mmoja takriban na miezi 9 kama sikosei kwa sasa, ndipo ambapo leo shekhe ameweza kuwasili katika msikiti huu hapa Masjid Al-Asri iliyopo Kisauni hapa mjini Zanzibar, na kusudia ndani ya kisiwa cha Unguja. Basi mpenzi mtazamaji na ndugu Muislamu popote ulipo, kumbuka kwamba hayo ndio mapokezi na furaha ya Waislamu ndani ya masjidi hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maulama pia viongozi wanaongoza nchi zetu, tupe umoja milele, tuhurumiane, tupendane kati yetu, tukaingie peponi kwako nawe tuamini, inshallah, inshallah. Allah, Allah, tusaidie Allah, Allah, utuokoe Allah, Allah, tunadhulumiwa.